Baada ya kuzungumza hayo, tupate maoni ya wadau ambao wamefuatilia magazeti kwa siku hii ya leo, zile taarifa kubwa zilizoandikwa wanasemaje baada ya kile ambacho wamekitazama kwa siku hii ya leo. Naomba nianze na ndugu yangu hapa ambaye mtazama kidogo. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi kaka.
Shwari.
Shwari kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa.
Bana, kwa kutazama tu, habari gani kubwa imekuvutia hapa kwenye magazeti leo?
Ni issue ya draw ya leo ya CAF Champions na Confederation.
Kwa imekuvutia bila shaka unaisubiri kwa hamu sana.
Sana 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 sana.
Wewe uko upande gani?
Mimi ni mnyama.
Ah, niliona tu manake ukimgusa Simba tutasikia sisi kimataifa. Yeah, sehemu ya kujifichia mnasemaga sisi klabu bingwa.
Si tunang'ata tu.
Mnang'ata tu kimataifa. Tuambie nani ambaye mnamtamani sana?
Sisi kwa kweli yeyote.
Yeyote?
Yeyote atakaye kuja yeyote tu.
Hamna wasiwasi. Mtatoboa kule manake mambo yanaonekana sasa hivi shughuli sio nzuri kule.
Kule mnyama ni mwingine kabisa kule.
Ah, yani ile sura ya hapa ile inakuwa tofauti.
Yaani ile kule ni tofauti kabisa kule. Kule kazi inapigwa nyingine kabisa.
Tofauti kabisa. Kwa watu watatoboa.
Kwa hiyo tunamsubiri yeyote na kutoboa lazima.
Mmeona lakini taarifa bwana, CEO ameachia ngazi bwana.
Ndio hivyo, unajua kuna uchaguzi. Kwa hiyo kama kuna uchaguzi na kuna bodi mpya ambayo inaundwa ya wakurugenzi, nadhani bodi mpya itatamani iwe na sio inayomtaka wao, yani wao wanaomtaka wao.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama watamtaka dada yetu watamchukua, watamrudisha.
Ah, lakini yeye ameachia.
Kama ameachia, hii ni nafasi ya kuajiriwa. Kama ni nafasi ya kuajiriwa na bodi ya wakurugenzi inayoajiri hawa watu, ina maana wakiamua kumhitaji wanaweza
Wakimuona kwamba anafaa.
anafaa, wanaweza wakamrudisha. Wakiona kwamba wanahitaji mtu mwingine wanaweza wakaajiri mtu mwingine.
Akiwa mujibu wake mwenyewe amesema kuna mambo mengine anajipa nafasi ya kwenda kuyafanyia kazi. Means kwamba hayupo tayari tena kwenye nafasi hiyo.
Hakuna shida kwa sababu unajua Tanzania ina watu wengi na hayo ni mapendekezo yake, lakini sisi kama wana Simba tunamwona dada yetu ni mzuri tu.
Mnajivunia namna gani uwepo wake Barbara Gonzalez?
Amefanya makubwa sana kwa kipindi alichokuwepo. Kafanya makubwa sana. Kwa kweli tutamkumbuka.
Kwa hiyo lazima mtamkumbuka. Ameisogeza Simba.
Tutamkumbuka sana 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 sana.
Eh bana,
Tungetamani tuendelee kuwa naye.
mnamtamani aendelee kwa hivyo.
Tunamtamani.
Aisumbue ile mibaba.
Yaani tunamtamani.
Poa poa mwanangu, ngoja nizungumze na mshikaji. Bana, vipi ndugu yangu?
Kwa mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Yusuf Kasim Wale.
Eh bana, wewe tuambie taarifa ipi kubwa imekuvutia hapa?
Ya habari ya Faisali.
Faisal na Zamalek. Kwa nini hiyo?
Yes.
Nimeandika tu Faisal na Zamalek, ni Zamalek na Faisal.
Unajua mimi mwana sport yani. Napenda Watanzania wengi watoke nje ya Tanzania.
Sawa sawa.
Waende wakacheze mipaka ya Tanzania tofauti na Tanzania.
Ah, yani Faisal kwenda Zamalek ni jambo ambalo wewe unalibariki kabisa.
Kabisa kabisa.
Hauna wasiwasi nalo.
Sina wasiwasi nalo.
Kwa nini?
Napenda kwa maana kwanza mtoto ni mtoto mzuri.
Sasa.
Anajua mpira. Kwa kisasa yani anajua. Kwa hiyo hata na kwa Zamalek wakati ataongeza zaidi zaidi ya hapa.
Wewe ni uko upande gani?
Mnyama zaidi.
Ah, wewe mnyama.
Mimi ni mnyama wa kutupwa.
Ah, naona mwambie jamaa atoke. Jamaa achomoke pale, anatusumbua sana.
Atoke pale. Hata hivyo, hata hivyo. Yaani kifupi nataka toka aendeleze kipaji chake zaidi.
Sawa sawa.
Yaani atusumbua na aende kwa kuongeza kitu zaidi. Yes.
Kwa namna ambavyo leo draw inapangwa leo, vipi nyie kama wanyama?
Mnyama kama mnyama yani. Sababu haya mazoezi mashindano nishazoea. Hataki kuja mbele yoyote namtaka.
Yeyote yule.
Nimempiga hali bwana kasema sangi na wengine yoyote atakayekuja mimi niko naye.
Hauna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi naye yoyote yani. Yeye ataipata pango na mimi ndo nitapambana naye. Ila wengine utopolo na nini waache.
Hauna shida.
Huyo Asakini Musa mwenyewe akipangana naye. Huyo Musa mwenyewe akipangana naye out.
Anamtoa. Eh bana, kwa nataka kuniambie jamaa watoboi.
Utopolo? Hapo na habari mjini ishaisha. Hapo kwenye makundi hapa, atakutana na Yanga yoyote. Yanga anaumia.
Sasa mbona kwenye kikosi wanaonekana wao ndo wako vizuri kuliko ninyi?
Sawa, sijui ya nyumbani.
Ah, nyumbani.
Ndio vile tumeshazoeana, lakini kule nyumbani kuzoeana zaidi.
Nyinyi nyumbani kinawashinda nini? Ah, wamewazoea sana.
Tushajuana kwamba Shabani kwa anakimbia, Filo namjua, Chama anamjua. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Lakini kimataifa?
Kimataifa kwa sisi ndio wenyewe. Watabaki hapa mchangani, sisi tutabaki kule. Ingekuwa wanajua tungebaki kwenye klabu bingwa wote. Sababu hao ni watoto wadogo, tumewasogeza upande wa pili.
Kwa hiyo mmeamua kuwasukumiza.
Tuende kushoto, tunabaki kulia kwa wanaume.
Eh bana, poa mwanangu, mzee shikamoo.
Marhaba.
Vipi? Geukia huku tuonekane.
Safi kabisa.
Uko vizuri mzee wangu?
Nashukuru. Niko mimi naitwa Saidi Hamisi Nguyahambi.
Unaitwa nani? Eh bana, wewe mzee uko upande gani wewe kati ya Simba na Yanga?
Niko katika upande wa timu bora sana, yani kilabu bora sana, sio kilabu bora, kilabu bora sana, nikiwa na maana ni Yanga ambaye ina mataji yote katika eneo la Jamhuri Ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi inasaka mataji mengine.
Yani wewe kule ni bora sana. Kwa hao wanasema wao ni bora, nyewe ni bora sana.
Kule ni bora sana.
Bana, leo draw inapangwa. Wenzenu wanasema sisi kule tumepazoea. Nyewe vipi nyewe mpati hofu?
Sisi hatuna hofu kwa sababu sisi kwanza, au sio bwana, sasa hivi kuanzia bodi ya Yanga, au sio bwana, pamoja na kocha wake Nabi, unaona bwana, anapanga vikosi hivi viwili. Kimoja kitakaa Mwanza kwa ajili ya kuwashughulikia eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulinda mataji yote. Na kikosi kimoja ambacho jana wengine umeona hawakucheza kabisa, au sio bwana, ipo kwa ajili ya kuwashughulikia Waarabu huko nje. Unaona bwana, kwa maana hiyo tuna kikosi kipana kwa sababu ya maana hii kwamba yoyote hata kama huyu hayupo yuko huko, lakini huko atabaki mtu na atafanya kazi zake bila matatizo ya aina yoyote.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Nini mnajivunia? Draw hii nimeona hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Nafikiri ni gazeti la, kuna gazeti nimeona wametoa taarifa kwamba kuna Pyramid, kuna TP Mazembe, kuna ASEC Mimosas na MC Alger ya Algeria, miongoni mwa timu ambazo mnaweza mkakutana nazo. Yoyote yupi mnamtamani kati ya hao na yupi ambaye mnaona huyu tukutane hata mbele huko?
Yaani sisi tunachofanya kila mechi tutayokutana nayo kwetu ni fainali. Kwa maana hiyo ni kufanya vizuri kuhakikisha tunatafuta pointi 3 na sio vinginevyo. Unaona bwana. Kwa maana hiyo, au sio bwana, tuna kupitia dirisha ndogo litalotangazwa, tunachotengeneza ni safu ya ulinzi ulio bora, au sio bwana, na mashambulio yatayoanzia kati kwa ajili ya kufanya vizuri kupata matokeo.
Kwa ule moto wa Tunisia ule mnataka kuonyesha ule.
Yaani kuhusu masuala ya Tunisia, na sio Tunisia tu, yaani chochote kitachotokea mbele yetu sisi ni halali yetu. Kwa maana hiyo tunaanzia biteni mbili kuanzia sasa hivi. Tunataka biteni ya shirikisho, lakini tunahitaji biteni ya ndani kuanzia sasa hivi hadi mechi 60 mfululizo biteni ya ndani ifike, lakini pia hadi itapoisha ligi, au sio bwana, tuhakikishe hatupotezi potezi mechi.
Mtu ambaye hajui biteni manake nini?
Biteni maana yake kwa kutwa kupoteza mechi mfululizo zote unazozicheza.
Biteni kuto kupoteza.
Kutwa kupoteza mechi.
Kwa mnataka nyie muwe unbeaten, muendelezo mbele.
Mwendelezo mbele ya sababu ndani na nje ya nchi.
Na nje ya nje, achana na zile za 49 zile mmezituliza kwanza.
Ile 49 au sio bwana ni hatua ya kwanza, au sio bwana, hatua ya pili kwa ndani itakuwa 60, au sio bwana, ili tuchukue nafasi ya juu ya dunia. Naona bwana, lakini pia kwa upande wa CAF Champion, au sio bwana, tunahitaji tuanze vile vile biteni nyingine hadi ligi inaisha, au sio bwana, tusipoteze mechi.
Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Bana, tuendelee kuwa biteni na kuitafuta biteni nyingine kama ambavyo tunaendelea kuwa pamoja tukiwa biteni, mimi na wewe mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.